Kuna wanawake wawili wametoka kanisani wakakutana na jamaa mmoja. Jamaa kuna mtu anaitwa Jennifer alimkopesha pesa. Sasa akamfananisha Jennifer na mmoja ya wanawake wale waliotoka kanisani. Akaanza kumdai kwa hasira hata alipoambiwa huyo mwanamke sio Jennifer, anaitwa Mary. Jamaa hakuelewa na alihisi anafanyiwa mchezo tu na wale wanawake. Tunahamia mjini sasa. Hapa ni nyumbani kwa Isaac na huyu binti ni mchumba wake. Sasa kuna mtu anagonga mlango, naye ni rafiki yake Mary. Kumbe ni dada yake Isaac. Akashtuka kumuona huyu mwanamke. Kumbuka dada yake Isaac ni mlokole. Alipomuona huyu mwanamke alihisi ukichaa, maana huyu binti amevaa kikahaba. Isaac akasikia nduru za dada yake, akatoka na kumuuliza dada yake nini shida na nini kinaendelea hapa ndani. Dada yake akamwambia ni kwa sababu shetani ameingia kwenye hii nyumba, shetani ametawala nyumba yako. Kisha akasema huyu binti ni zaidi ya Malkia Yezebel. Sasa ni wakati mwingine dada yake Isaac anasoma Biblia. Akaja yule binti na mavazi yake ya kikahaba. Akawa anamuuliza dada yake Isaac anahitaji kula chakula gani. Lakini dada yake Isaac akawa na maswali mengi kwa huyu binti. Huyu binti anaitwa Sweet. Dada yake Isaac akawa anamuuliza kama ameokoka na alikutana wapi na ndugu yake Isaac. Na hata jina lake la Sweet lilimchanganya sana dada yake Isaac kwa sababu alisema limekaa kidunia. Hivyo akambadilishia jina na kumuita Elizabeth, akimsisitiza kuishi maisha ya Kikristo ikiwemo kuvaa vizuri kwa sababu miili yetu ni hekalu la Mungu. Sasa Sweet akakosa amani juu ya maisha anayoambiwa anatakiwa kuishi na dada yake Isaac. Mambo yote akajaribu kumwelekeza Isaac, japokuwa Isaac alimpoza kwa maneno mazuri na kwamba atamzoea tu dada yake. Isaac anajaribu kumwambia dada yake asiwe mkali kwa Sweet kwa sababu Sweet anajihisi kama anachukiwa na wifi yake, lakini dada yake Isaac anakuwa mkali na anamwambia inanipasa kufanya hivyo kwa sababu kwa sasa mimi ni kama mama yako, kwa sababu tumebakia wawili tu kwenye familia, hivyo siwezi kukuona unapotea hali ya kuwa mwanamke huyu anaishi maisha asiyokufaa. Sasa tunahamia kwa Mary, sijui amekumbwa na nini. Kumbe analewa na kuvuta sigara kwa siri. Alisikia hodi mlangoni kwake, ilibidi afiche kilevi na sigara kisha akafungue mlango. Mgeni wake alikuwa ni rafiki yake Mary. Alikuja kumsalimia tu, lakini akawa anahisi harufu ya sigara hapa ndani. Mary akawa anampotezea na kumwambia labda amehisi vibaya. Tunarudi kwa Isaac. Wifi yake Sweet anaamua kulivalia njuga swala la kumbadilisha Sweet. Leo amemletea gauni ambalo linamsitiri vizuri, lakini Sweet alikasirika mno na akamwambia hawezi kuvaa nguo kama hizo kwa sababu ni fashion ya kizamani na yeye ni binti wa kisasa, hivyo zinamfaa nguo fupi zenye kubana na kumuonesha maumbile yake kwa sababu yeye ni binti wa kileo. Dada yake Isaac hachoki kumhubiria na alikuwa akimwambia Sweet ya kwamba asipobadilika hawezi kuolewa na mdogo wake Isaac kwa sababu yeye ndiye mwenye maamuzi ya mwisho kwa mdogo wake. Hii ilikuwa kama kesi kwa Sweet. Anamshtakia wifi yake kwa Isaac eti kwa sababu amemletea zawadi ya gauni refu asilolitaka. Anahitaji uhuru katika mavazi na hahitaji kubadilishwa na mtu. Leo wanatoka. Sweet alivaa kama wifi yake anavyopendezwa. Wifi yake alifurahi mno kumuona katika vazi hilo, lakini ilikuwa ni kama gelesha tu. Walipofika nje, Sweet anarudi kwenye uhalisia wake: nguo fupi, nywele bandia, kucha ndefu na kope za kizungu. Kisha wanaondoka zao. Leo Sweet katembelewa na rafiki yake. Rafiki yake anamshangaa sana kumuona Sweet yupo katika hali hii. Sweet ambaye amemzoea yeye siye yule ambaye anamuona leo. Sweet ambaye hayupo kwenye makeup, nywele ndefu wala magauni ya kubana. Ghafla dada yake Isaac akafika na kama kawaida akaanza kuwasha moto kwa mahubiri.
Sasa ulikuwa ni muda wa kwenda kanisani. Dada yake Isaac anamwambia Sweet, ambaye yeye amempa jina Elizabeth, kwamba waende kanisani na baada ya hapo wataenda kufanya injili ya mtaani. Sweet akaonyesha makucha yake kwamba amechoka kupelekeshwa, hivyo aachwe huru na maisha yake. Dada yake Isaac akampigia simu mdogo wake kwamba aje waongee, na akaanza kumsimulia madhambi na kauli chafu za Sweet, na anasema huyo mwanamke hana heshima na lugha yake imejaa matusi. Isaac anamuuliza Sweet. Sweet anajibu kwa kutetea upande wake, ikawa ni mzozo pale. Sweet akaona mambo yasiwe mengi, ni bora asepe tu. Isaac anamwomba msamaha Sweet asiweze kuondoka, lakini Sweet anasema maisha hapa hayawezi, maana dada mtu hamtaki. Kama ni hivyo atabaki, lakini dada yake asimpelekeshe, yaani Sweet aachwe na maisha yake. Sasa wakati huo mzozo ukiendelea, dada yake Isaac akatokea na kumvaa Isaac. Anamwambia usimzuie mtoto wa Yezebel kukaa humu ndani, kwa sababu hii ni nyumba ya Mungu, hivyo watoto wa shetani wanahisi moto, hawawezi kukaa pamoja nasi. Isaac hakupenda kauli za dada yake kwa kuwa yeye ni kipofu kwa Sweet, na wakatoleana kauli mbaya pale Isaac pamoja na dada yake. Na dada mtu anasema Mungu akusaidie mdogo wangu, kwa sababu hujui ulitendalo. Isaac baadaye alimpigia simu Sweet na kumuomba waonane, kwani yeye hana shida isipokuwa dada yake. Basi wakaonana. Isaac akamwomba msamaha Sweet juu ya yote aliyojitokeza, huku akimsisitiza kwamba bado anampenda. Sweet akamwambia Isaac kama atafanikiwa kurudi hataki kubadilishwa tena na mtu. Sasa baada ya Isaac kurudi nyumbani, anakutana na dada yake. Dada yake anasema Roho wa Mungu amemjulisha na kumfahamisha kwamba Isaac alienda kumwomba msamaha Sweet. Isaac kwa hasira anamwambia dada yake yeye ndiyo chanzo cha kumuondolea amani na ndiyo chanzo cha matatizo kwenye nyumba yake. Dada mtu anasema shetani anakudanganya sana. Mimi ni dada yako, siwezi kukutakia wewe mabaya, na nitasimama mpaka mwisho kuhakikisha Sweet hawi sehemu ya maisha yako. Basi hii ni sehemu yetu ya kwanza, tukutane tena sehemu ya pili.